العظيم. أيها الإخوة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، كما قال الله في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ukweli wa kumcha, kama ambavyo anatukumbusha katika kitabu chake kitukufu akisema: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ule ukweli kabisa wa kumcha, na wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu katika maisha ya Uislamu na atufishe hali ya kuwa tumejisalimisha kwake. Ama hotuba yetu ya leo ni hotuba maalumu kwa tukio maalum, ni hotuba ambayo tunaelekea kufunga shughuli yetu iliyotukusanya hapa kwa muda wa wiki nzima takriban, na wako waliokuwa zaidi ya wiki na wako waliokuwa chini ya wiki. Alimradi tuko hapa kwa ajili ya kuitikia wito wa shughuli ya dini, wito wa kufanya tamasha la ujenzi wa kituo cha Kiislamu Kitagata iliyoko Kasulu vijijini katika mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu katika imani, maudhui haya ni ya kukumbushana na kuonesha namna Allah anavyotangaza mapenzi kwa waja wake wanaofanya mfano wa hivi tunavyofanya. Anaeleza katika surati Saf akisema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kwa yakini Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaipigania dini yake wakiwa safu safu, kana kwamba jengo lililokamatana barabara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza mapenzi, lakini mapenzi kwa wale wanaoifanyia juhudi dini kiasi cha kufa na kupona. Yuqatiluna fi sabilihi safa, ni kufanya juhudi ya kufa na kupona katika kuipigania dini yake, lakini wakiwa safu safu, na safu hizo amezihusianisha na jengo lililokamatana barabara. Tangu tumekusanyika hapa, tuko kama safu na watu wako katika maeneo tofauti tofauti. Tumeangalia tathmini, tukaona kila watu namna gani walivyoweza kuwajibika inavyostahili. Kila watu namna gani waliweza kuwajibika inavyostahili katika utekelezaji wa majukumu ya shughuli zetu hizi za tamasha. Tulikuwa na watu wanafanya kazi ya kuchimba udongo, tulikuwa na watu wanafanya kazi ya kufyatua tofali, tumekuwa na watu wanafanya kazi ya kupika chakula, tumekuwa na watu wanafanya kazi ya kutengeneza mipini, tumekuwa na watu wakifanya usafi wa msikiti, wako watu wamefanya kazi ya usafi wa barabara na kuweka mazingira vizuri. Alimradi wote tumekuwa tukifanya, lakini tukishughulika katika ujenzi wa jengo moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza mapenzi ya watu hao. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atukubalie amali yetu hii na tuwezeshe tuweze kudumu katika amali yetu hii mpaka mwisho wa uhai wetu. Ndugu zangu katika imani, tunashukuru sana kwamba tumefikia malengo ya tamasha ambayo tulikuwa tunakusudia kulifanya. Kwanza malengo kuyafikia kwa maana ya kuweza kufika tukiwa na afya, Juhudi kubwa mpaka leo tunaposema tumefanikiwa, basi kila mmoja ana mchango wa kufanikiwa huku ambako tumeweza kufikia. Mfano wa jengo ni huo kwamba utauona msumari kama kidude kidogo, lakini kilikuwa na mchango mkubwa wa kuhakikisha jengo hili limeweza kusimama hivi liliposimama. Leo tunaona tunakiza kwa sababu hatuna madirisha stahiki ambayo yametakiwa kuwepo hapo, hayajaruhusu kupitisha mwanga kwa sababu bati linalotakiwa kuwezeka juu limekaa kwenye dirisha. Kwa kukaa mahala sio pake, tunaweza kuona namna ambavyo hatujaweza kupata mwanga katika chumba hiki. Kwa hiyo ile safu ya kupangana, kwa maana ya kila mmoja ajue anatakiwa awe wapi, na kuwepo sehemu isiyokuhusu, isiyokufaa, inaweza ikaleta shida, inaweza ikatuletea madhara. Kwa mfano huu ambao tuko katika jengo hili, lakini haya yamewekwa kwa muda, si kwa maana ndio hasa mahali pake, lakini ni mfano mzuri wa kuangalia kwamba bati mahali pake ni kuwezeka, lakini hapo lilipo linatuletea kiza wakati tunahitajia mwanga, hivyo inatulazimu tuishi na mwanga muda wote. Kwa hiyo sisi tumefanya alhamdulillah kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kizuri, na tuna imani na tuna matarajio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa juhudi hii tuliyokuwa tumeifanya. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala kama akhbarana Allah fi kitabihi al-aziz, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni tena kama nilivyokuhusieni katika hotuba ya awali, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, kwani Allah anasema hakika wale wanaomcha Mwenyezi Mungu wamefaulu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu na tuwe miongoni mwa waliofaulu. Ama tumeona katika hotuba ya kwanza juu ya mapenzi ya Allah kwa waja wake ambao wanafanya juhudi ya kufa na kupona kuipigania dini yake. Hakuna kitu chenye raha, chenye ladha, chenye manufaa, chenye thamani kama kutangaziwa mapenzi na aliyekuumba. Hii ni raha iliyoje kwa waja wa Allah ambao wamehiari wao kwa gharama zao, kwa nauli zao, kwa shida na raha, kwa muda mrefu kutoka maeneo mbalimbali kutoka nchi hii kuja kuitikia wito wa kujenga kituo cha Kiislamu ambacho kitakuja kuwa na manufaa na jamii ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza mapenzi juu ya waja hawa. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa sifa watu hawa akieleza katika Suratul Ahzab akisema, minal mu'minina rijalu sadaqu minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 23 Suratul Ahzab, miongoni mwa waumini wapo rijalun. Rijalun hapa inatumika kwa dhamiri ya kiume, wapo watu. Watu hawa waweza kuwa waume, waweza kuwa wake, lakini imetumika dhamiri ya kiume kwa maana ya watu madhubuti, wanaweza kuwa wa jinsia ya kike ama wa jinsia ya kiume. Anasema miongoni mwa waumini wako Rijali, wako watu waliotimiza walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Wako waliotimiza walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Baadhi yao wamekwisha kufa na baadhi wanangojea, wala hawakubadilisha ahadi hata kidogo. Safari hii ndugu zangu ni safari ndefu, tumeianza muda mrefu. Wako miongoni mwetu tulikuwa pamoja na walidumu katika shughuli hizi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha watanguliza. Anapotaja katika watu ambao walidumu katika ahadi, waliahidiana na Mwenyezi Mungu na waliendelea kubaki na msimamo huo mpaka mwisho wa uhai wao, mpaka mwisho wa uhai wao. Anaeleza hawa hawakubadili chochote, ila wamekwisha tangulia mbele ya haki, na wako ambao bado wako hai na wala hakuna walichokibadilisha katika ile ahadi ambayo wamewekeana, wamejiwekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wako ndugu zetu wametangulia, na sisi bado tuko hai na bado tuna ghera, tuna hamu, tunafanya juhudi. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe, asitukatishe tamaa kwa juhudi hizi, kwa ahadi hii ambayo tumeichukua, basi na sisi tuwe miongoni mwa watakaotangulia tukiwa katika waliobaki kwenye ahadi ambayo walijiwekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil arba'ati khulafa'ir rashidin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا وانصر إخواننا الذين يقاتلون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرنا وانصر إخواننا الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرنا وانصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.